Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Moja kwa moja mtazamaji, nipo hapa katika stesheni ya Usa River mkoani Arusha, na kama ambavyo nashuhudia kazi zinakwenda vizuri za mwishoni mwishoni za kuweza kukamilisha kipande cha kilomita 86 kinachoanzia Moshi mkoani Kilimanjaro kuja Arusha, mahali ambapo mtazamaji, treni yetu ya abiria itaanza safari za abiria kutoka Dar es Salaam kuja Moshi hadi Arusha. Na hapo unaposhuhudia mtazamaji, pembeni kuna behewa ambazo zimebeba reli. Hizi behewa ukishuhudia mtazamaji, ziko kama behewa 4 hivi, na ukifanya mahesabu ya haraka haraka ni kama tani 160 za reli ambazo zinakwenda kutandikwa kuelekea Arusha, kuweza kutandikwa reli yenye ukubwa wa latili ama paundi 60 ili kuifanya treni yetu iweze kukimbia kwa spidi nzuri, lakini pia na abiria waweze kufurahia usafiri wetu. Na kama mtazamaji nikwambie tu, katika hizo kilomita 86 zimebaki kilomita 15 kuweza kukamilisha zoezi zima la njia hii ya Moshi Arusha. Hivyo basi wananchi wa mkoa huu wa Arusha wataweza kuona treni ya abiria nzuri kabisa ikipita hapa. Sasa mtazamaji, katika ziara hii ambayo wakuu wa idara kutoka makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC, wahandisi na viongozi mbalimbali wameweza kutembelea mradi huu ambao unakwenda vizuri. Ni mradi ambao mtazamaji, kwanza umetoa fursa za ajira kwa Watanzania vijana wetu, kama ukiona hapo katika picha zetu namna ambavyo wanatengeneza vifungashio hivyo, ni ajira hizo zimetolewa, na hii ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tuzungumze kwa kirefu kidogo, ninaye hapa meneja mradi anayesimamia mradi huu wa ufufuaji wa reli ya kutoka Moshi hadi Arusha, anaitwa Mhandisi Masawe. Karibu sana. Karibu sana Masawe.
Kazi ya ufuaji wa hii reli kutoka Moshi kwenda Arusha kwa urefu wa kilomita 86 inakwenda vizuri, inakwenda vizuri, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kumalizia. Zimebaki kama kilomita hizo 15.
Ndio.
Na sasa hivi kazi imeongezeka na tunatarajia mpaka tarehe 15 hivi tutakuwa karibu tumeshakamilisha hii kazi ya utandikaji wa reli ya paundi 60.
Naam, mtazamaji, tunakwenda vizuri sana. Sasa Mhandisi Masawe, kwa ujumla utandikaji wa reli tuko asilimia ngapi?
Utandikaji wa reli tuko asilimia 84. Na katika urudishaji wa ile reli ndogo ya paundi 45 hiyo ilishakamilika asilimia 100.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo kwamba hata trains hata sasa hivi zinaweza zikaenda Arusha bila shida yoyote. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Mtazamaji, ni kukumbusha tu kwamba zimebaki kilomita 15 kuweza kukamilisha zoezi zima la kuibadilisha reli hii yenye ukubwa mdogo na kuwekwa yenye ukubwa huu wa latili 60. Hivyo basi, muda si mrefu kutoka sasa mtazamaji, ndani ya mwezi huu wakazi wa mkoa wa Arusha wategemee kuona treni ya abiria ikifanya majaribio katika reli hii ya Moshi Arusha. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu tuendelee kuzungumza na wataalamu wengine ambao wapo hapa mtazamaji, katika ziara yetu hii wakiangalia miundombinu ya reli Moshi Arusha.
TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia.
Mtazamaji, tunaendelea na ukaguzi wa miundombinu. Tumeanzia station ya Arusha, tumepita Usa River na sasa tunaelekea katika station zinazofuata. Lakini naye hapa mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Mhandisi Faustin Kataraia atatuambia lengo la uwepo hapa mpaka sasa ni nini na ujumbe huu ambao unaonekana hapa. Karibu sana engineer.
Hasa lengo la ujumbe huu kama unavyoona ni wakuu wa idara, hasa zile idara tunaita za uendeshaji, idara za operations ambazo ni za ujenzi, usafirishaji, usalama pamoja na vichwa na mabehewa. Tumetembea kwa pamoja, lakini pia tumeungana na mkuu wa idara ya habari na mahusiano ya shirika la reli. Lengo zima ni kuangalia njia yetu hasa kati ya Moshi na Arusha. Leo hii tumeanzia Arusha, tumekuja katika stesheni hii ya Usa River na sasa tunaelekea kwenye stesheni ya Kikuletwa na hatimaye Moshi, ili tuone ukarabati na ufufuaji wa njia hii ya kutoka Moshi kwenda Arusha imefikia katika kiwango gani kwa maana ya usalama, ili tuweze kuanza kupitisha treni zetu za mizigo na treni za abiria. Kama unavyofahamu Beni kwamba kwa sasa tumeshaanza safari za treni za abiria na mizigo kutoka Dar es Salaam na Tanga kuja Moshi. Sasa tunajiandaa kufungua na hii njia ya kutoka Moshi kwenda Arusha ambayo utandikaji wa reli sasa tumeshafikia kilomita 68.
Karibu tunaingia Arusha kwa sababu Arusha ni kilomita 86. Kwa hiyo muda mfupi tu tutakuwa tumemaliza kutandika na tunaangalia sasa marekebisho ambayo yanatakiwa katika hii njia kabla hatujaanza safari kati ya Moshi na Arusha. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mhandisi Faustin Kataraia. Lakini njia hii ya kutoka Moshi kwenda Arusha ni ngeni kwa ndugu zetu ambao wanaishi pembezoni mwa reli. Sasa nakwenda kuungana na mhandisi Maizo Mgezi atuambie katika suala zima la usalama. Tumeona kuna barabara nyingi zinaingia zinakatisha katikati ya reli. Je, tumejipangaje kama TRC kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wananchi wanajua namna ya kuchukua tahadhari pindi wanapoikaribia reli ama maeneo ambapo reli inaingiliana na barabara? Huyu hapo mhandisi Maizo.
Kama unavyojua TRC tunataka tutakavyoanza huduma zetu za abiria treni iende kwa usalama lakini pia kwa uhakika. Kwa hiyo baada ya zoezi hili la kuikagua njia tunakwenda katika kuhamasisha wananchi waweze kuwa na tahadhari katika kutumia reli, katika kuvuka kwenye vivuko vyetu, katika kutumia vyombo vya moto vya usafiri na kadhalika. Kwa hiyo kama tumeshapita mpaka hapa, ni mambo ni mazuri. Kuna mambo madogo madogo tu ambayo tunatakiwa tuwasisitize wananchi kuacha kuvusha mifugo, kuwa tahadhari wanapovuka vivuko vya reli na barabara ambavyo tutaviita kwa kitaalamu level crossings, na watu pia wasiweze kuingilia maeneo hayo kwa kujenga vibanda na vijumba na vimiavuli, kwa sababu vile vinawafanya madereva wasiweze kuona gari inavyokaribia reli. Kwa hiyo kwa ujumla tunaendelea na ni matumaini yetu kwamba kipindi kijacho kifupi tutakuwa tuko tayari kwa kuweza kuruhusu huduma za kibiashara za treni zianze kufanya kazi kwenye njia hizi.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, tunaendelea na taarifa yetu ya habari katika ukaguzi wa njia hii ya reli ambapo tumeanzia Arusha na sasa tunaelekea Moshi mkoani Kilimanjaro, na hapa ni naye kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa treni zetu za abiria na mizigo Focus Makoye Sahani, ni naye hapa. Focus, karibu sana bwana.
Asante mtangazaji.
Hebu niambie bwana, dalili za mvua ndio mawingu wanasema Waswahili?
Sio za mvua tu, kama ni pilau imekaribia kuiva, watu wakae mkao wa kula. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia njia jinsi inavyoboreshwa na wataalamu wetu wa njia, na baada ya hapo kutakuwa na train engineering zinaendelea, lakini tutafungua kwa kuwa na mzigo, alafu baadaye tutapitisha treni zetu za abiria. Kwa hiyo tunachopenda kusema tu kwamba maandalizi yanaendelea vizuri, kuna utandikaji wa njia, na ndio maana timu nzima hii imekuja kukagua, kuja kujionea. Kuna ukarabati wa stesheni, kuna usaliva, kuna Kikuletwa, na pia kuangalia sehemu ambazo zimepata maendeleo ya kwa maana ya kwamba treni yetu ya abiria itaweza kusimama, tunaita halts, itaweza kusimama na kuhudumia abiria.
Njia ndio inaelekea ukingoni. Kwako umejipangaje kwenye mitambo ikiwemo mabehewa na injini? Tusimulie kidogo.
Upande wa vichwa vya treni viko vya kutosha na ni madhubuti na vinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu ni vichwa ambavyo tumevinunua hivi karibuni kutoka nchi ya Marekani na vingine vimefanyiwa ukarabati mkubwa hapa hapa na kampuni ya SMH ya Malaysia. Kwa hiyo viko imara na vya kutosha.
Asante mtazamaji, tumeweza kujionea ziara hii ya ukaguzi wa njia kilomita 86 kutoka Arusha hadi Moshi, na kama ambavyo umeshuhudia kikosi kazi cha wakuu wa idara kutoka makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC, namna ambavyo wameweza kukagua njia na hata kujiridhisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Hapa ndipo katika station ya Kikuletwa, miongoni mwa maeneo ambayo pia wataalamu wetu wanaendelea kuyakagua na kuangalia kwamba mambo yamekaa sawa sawa. Basi mara baada ya hapo tutajiridhisha na kisha usafiri utaanza kupita hapa, kwa maana ya treni yetu ya abiria, mizigo zitaanza kupita hapa. Nikiripoti kutoka hapa kilomita 31, ikiwa ni station ya kwanza kabisa kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro kuelekea Arusha. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.